Asante sana mpenzi wangu, mtazamaji wa Habari Maalum. Aliye mbele yako ni mtumishi wako Pastor Kazi wa madhabahu ya T.A.G Shilo Mission Center iliyoko wilaya Temeke, eneo maarufu kama Charambe, barabara ya Chaboko. Kama unavyoona leo ni siku ya historia kwa kanisa letu. Tunatimiza miaka miwili ya huduma mahali hapa. Miaka hii miwili imekuwa historia. Tumemwona Mungu akiokoa watu, akiponya watu, miujiza isiyo na maelezo, maongezeko ya watu wa kila rangi, kila taifa. Tumemwona Mungu. Na leo kwenye madhabahu yetu tutakuwa na mambo yasiyopungua kama nne. Moja, tutakuwa na matembezi ya amani yatakayosindikizwa na bodaboda, tarumbeta, bajaji na jambo la pili, tutakuwa na chakula cha pamoja. Chakula hiki baadaye tutakuja kuona chakula hiki kitakuwa kama unavyoona tayari watu wameshaanza kula hapa. Ni chakula cha makabila mbalimbali. Chakula cha makabila mbalimbali. Kila kabila kuna chakula chake. Kama unavyoona watu wanachukua chakula. Huyu anaitwa ni mwimbaji, anaitwa Swai, anapata chakula. Naona kuna zabibu, mambo ya Dodoma haya. Huyu ni binti yangu anaitwa Esther Masudi, mwimbaji. Utamwona baadaye madhabahuni akifanya mambo yake. Wimbo wake maarufu sana unaitwaje leo wimbo wako?
Ametenda.
Ametenda. Asante. Hawa ni baadhi ya wahudumu. Hebu fungua vyakula vya watazame. Hii ya wapi? Wahehe. Nini zabibu? Wahehe. Hamna. Zabibu wapi? Dodoma. Hapa ni Wagogo, mlenda huo. Na ugali huo. Mbona unafunika haraka haraka ya nini? Nini? Wapi? Hapa hawa ni Wasukuma ugali jiwe. Wachaga. Fungua fungua hii. Waha, unaitwa lowe, unakata miezi mitatu na migebuka. Asante sana. Umo kuna nini? Asante. Aha. Ndio. Naomba angalia haya mambo, ni mambo ya ajabu sana. Mtori ule, maharage. Hapa kwa nini? Ubwabwa, pilau kama vile. Kwa hiyo ni sehemu ya burudani. Watoto tayari wamejipanga kupata chakula na pia watoto, asante. Hawa ni baadhi wa makamanda wa madhabahu ya Shilo. Barikiwa sana. Na hapa ndipo madhabahu ilipo ya Shilo ambapo Bwana ametupa kwa sasa. Hili sio jengo la ndoto yetu, ni jengo tu la muda kwa ajili ya kupanga mikakati. Hawa ni baadhi ya watumishi wa Mungu katika madhabahu ya Shilo ambao wamefika kwa ajili ya kushereheka. Asante sana. Kwa tumealika wageni mbalimbali ili tushereheke pamoja nao. Na sasa ni wakati wa chakula kama unavyoona, sherehe ni watu na watu ndio hawa. Kweli mtazamaji wangu wa Habari Maalum, kama unavyoona leo ni siku ya historia kwetu watoto wa Shilo. Inaitwa Shilo Day. Hii ni kila mwaka. Ni kila mwaka. Huu ni mwaka wa pili. Tutamwona Bwana leo. Nikukaribisha sasa kwenye ibada ya leo. Unapotufuatilia hakikisha unatufuatilia mwanzo mwisho. Utavuka. Liko neno la wakati ambalo mchungaji kiongozi atalileta, linaitwa siri ya mpenyo katika huduma. Siri ya mpenyo katika huduma.
Kweli kwa nguvu zake Bwana wala haturudi nyuma. Ayayaya, kwa kishindo, kwa kishindo kweli Ayaya, kwa kishindo, kwa kishindo tunasonga mbele.
Mungu yule yule aliyekuwa pamoja na Eliya, Mungu yule yule aliyekuwa pamoja na Elisha, Mungu yule yule aliyekuwa pamoja na Yakobo, yuko pamoja na sie, pamoja na Shilo, tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Mbele mpaka kieleweke. Tunakwenda kwa kishindo, ale kwa kishindo, haturudi nyuma.
Ya mara pili nini? Neno unyenyekevu. Mungu anafanyaje? Anawapinga wenye nini? Kumbe kinyume cha unyenyekevu ni nini? Nazungumzia siri ya mpenyo kwenye huduma. 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa nani? Naye atafanyaje? Naye alafu naye atawakweza kwa wakati gani? Huwa anasema hivi, Mungu atakapokuinua hakuna mwanadamu chini ya jua ambaye atakushusha. Narudia tena, acha Mungu akuweke kwenye nafasi. Mungu akikuweka hapo, hakuna atakayekushusha. Na kitu pekee ambacho kitakuweka kwenye nafasi hiyo ni unyenyekevu. Narudia tena, unyenyekevu utamfanya Mungu afanyaje? Akuinue. Swali, hakuna atakayekushusha.
Milele yuko mbele yetu. Tuna neno, tuna nguvu. Tumeshika bendera ya Yesu. Hakuna tena cha kutuzuia, maana Bwana yuko kwetu. Ale, ale, ale. Ashilo, Ashilo, Shilo, Cheka kidogo kidogo, cheza kidogo, acheza, twende kushoto, kushoto, turudi kulia,